Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri ya Davina. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Derrick Ngesa kumuua mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe na kisha akafanikiwa kumwokoa Davina mikononi mwa jeshi la polisi ambao walikuwa wamepanga kumfunga gerezani Davina kwa makosa ya mauaji aliyowahi kuyafanya. Sasa Ngesa pamoja na Davina walikuwa katika hatari ya kukamatwa na jeshi la polisi wakiwa katika maeneo ya Tegeta mara baada ya kuzuiwa barabarani wakati wanaelekea Bagamoyo kumtafuta Jacqueline Mfinanga. Hivi sasa wamejificha kwenye choo cha nyumba moja na huku mamia ya askari wakiwa wanaendelea tu na ukaguzi kwenye nyumba za mtaa huo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa, na tunamaliza kabisa simulizi yetu ya Davina siku ya leo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Ngesa alikuwa makini sana kusikiliza kila hatua, akaishika bastora yake mkononi kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Ingawa alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa umati wa askari hao waliokuwepo isingekuwa ni kazi rahisi kabisa kupambana nao. Kwa sasa alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba akili nyingi ilikuwa inahitajika na sio nguvu. Davina alikuwa karibu kabisa na mlango huo wa bati, kashika bastora yake na tena alikuwa amemwekea bibi kichwani kumaanisha kwamba asijaribu kufanya chochote kile. Davina, Ngesa alikuwa anaita vile kwa sauti ya chini, kisha alitoa magazini nyingine iliyojaa risasi ambayo ilikuwa ndani ya begi lake. Ni tukio ambalo lilimfanya Davina achomeke nyuma ya kiuno chake. Asante, alikuwa anashukuru vile Davina, na huku alikuwa anarudisha shingo yake kwenye tundu ambapo alimuona askari mmoja alikuwa anazidi kukaribia mlango wa choo ili kusudi ufungue. Jamani, kuweni na adabu nyie watoto, sawa? Nyie ni askari ndio najua, lakini nitawashtaki kwa jambo ambalo mnataka kulifanya. Kama mnataka radhi basi fungueni mlango. Bibi alikuwa anaropoka vile kwa sauti ya ukali kabisa, na alikuwa anazungumza kwa sauti ya juu akiwa analalamika kwa kitendo ambacho alikuwa anafanya askari hao. Bibi, unafanya kitu gani muda wote chooni lakini? Askari alikuwa anauliza vile tena swali. Kwani watu chooni huwa wanafanya kitu gani? Nanunua mkate. Jibu hilo ambalo bibi alikuwa amelitoa lilifanya baadhi ya maaskari wacheke na kuona ni kwa namna gani bibi alikuwa amekasirishwa na isingekuwa rahisi mtu mwingine kuwepo ndani isipokuwa yeye tu, bila kujua kwamba huko ndani bibi huyu alikuwa chini ya ulinzi. Tuondokeni jamani, tuingie katika mtaa wa nyuma hapo. Bibi naona nakata gogo, tusije tukapata laana bure. Mkuu wa kikosi hicho alikuwa anatoa amri, na hiyo ilikuwa inamaanisha itekelezwe mara moja bila kipingamizi cha aina yoyote ile. Jambo hilo likamfanya Ngesa ashushe pumzi ndefu ya uoga, na kimoyomoyo alikuwa anamshukuru sana huyo bibi kwa ujasiri ambao alikuwa ameonyesha. Umefanya jambo la maana sana bibi, tunashukuru sana kusema kweli. Davina alikuwa anazungumza bila kushukuru. Sasa piteni njia ya huku nyuma, huku atawaona. Mtaruka ukuta wa hapo nyuma, mtanyosha moja kwa moja na mtatokea kule barabarani. Alikuwa anazungumza vile bibi. Sawa bibi, tunashukuru sana. Alikuwa anajibu vile Ngesa. Ni kweli kabisa, ilikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa, ndivyo hivyo alivyofanya pia, kwa sababu alifanikiwa kutokea upande wa pili ambako kulikuwa na lami bila mtu yoyote ulikuwa wekea mashaka, na hiyo haikuwafanya wasio makini. Mara moja moja walikuwa naona defender za jeshi la polisi zilikuwa zinapita kwa kasi kuwatafuta. Wakazidi kutembea zaidi kando kando ya barabara mpaka walipotokea katika barabara ambayo ilikuwa inaelekea Twiga Cement. Hapo sasa walivuka upande wa pili wa barabara, wakasimama sehemu mara baada ya kuona kenta ilikuwa inapakia nyanya. Haikuwa na haja kabisa ya kuambiana wafanye kitu gani, kwa sababu mara tu baada ya kuangaliana wakajua ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Pale pale wakakimbia na kisha kulidandia hilo gari bila mtu yoyote kuwaona. Wakaingia katikati ya nyanya na kutulia, ambapo Utingo mara baada ya kumaliza kupakia magunia kadhaa ya nyanya pamoja na vitunguu akafunga mlango wa nyuma pamoja na kufuli, na kisha dereva akaingia kwenye usukani. Safari ikaanza pale pale kupitia njia ya Bunju. Walifanikiwa kufika Boko.
Hapo gari likatembea umbali wa kilomita 20 na kisha likasimama. Tukio hilo lilikuwa ni tukio lililomfanya Ngesa asimame kidogo na kuchungulia kwenye moja kati ya wazi ili kusudi ajue ni kwa nini gari lilikuwa limesimama. Moyo wake ulikosa kabisa utulivu mara baada ya kuona kizuizi cha maaskari, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wa safari yao. Naomba leseni pamoja na kadi ya gari, dereva. Askari wa usalama barabarani wakiongozana na polisi aliyevaa nguo za kaki walikuwa sambamba. Hakuna siku dereva alikuwa anatetemeka kama siku hiyo. Gari hiyo aina ya Kenta haikuwa na kibali hata kimoja, na ilikuwa inatembea barabarani kimagumashi siku zote. Na hiyo ilimfanya dereva achomwe noti tatu za shilingi 10,000 10,000, akaifinya nyuma ya leseni na kisha kumpatia askari. Tunawahi poti afande. Najua mnafanya kazi usiku na mchana. Dereva huyo alikuwa anazungumza vile, na askari alipomtazama mwenzake na kuona hajaona kitu, akaichukua leseni kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa na kisha kuingiza pesa mfukoni. Na wewe unazungumza sana chinga bwana. Mwambie utingo wako afunge mkanda. Mnaweza kwenda sasa. Alikuwa anazungumza vile huyo askari wa usalama barabarani. Dereva alipiga gia akimwacha askari alikuwa anakenua meno yake mara baada ya kupokea hizo pesa za rushwa. Hakuelewa kabisa kwa kufanya hivyo aliwaokoa Davina pamoja na Ngesa ambao walikuwa ndani ya gari hilo. Gari lilikuwa linazidi kwenda mbele tu, na lilivyofika katikati ya msitu, dereva akasikia kama vile kuna kitu ambacho kilikuwa kinagonga kwenye bodi. Kiliendelea tu kugonga na huku kikiwa ndani ya magunia ya nyanya na vitunguu mpaka alipopaki pembeni na kuteremka na panga ili kusudi kujihami. Alipofungua mlango wa nyuma akakutana na mdomo wa bastora. Davina akashuka na kumwahi utingo ambapo alimshusha na kumfunga kamba na kisha kumtupa porini. Walifanya vivyo hivyo kwa dereva pia, wote waliwafunga na kisha kuwatupa porini. Ngesa aliingia kwenye usukani na safari ikaanza pale pale. Pale mbele utakata kona kwenye lile kontena. Davina alikuwa anazungumza pale kutoa maelekezo mara baada ya kukaribia. Walivyokunja kona tu akapunguza mwendo na kuliegesha gari kando ya mti mkubwa. Hapo sasa Bwana Ngesa alishuka na huku alikuwa na Davina, wote walianza kuongozana wakikatiza pole kwa pole. Na ulipajua vipi huko Davina? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa sababu eneo hilo hakukuwa na dalili yoyote ya binadamu kuishi. Zamani kabisa tulikuwa tunakuja kufanya mafunzo huku. Tulikuwa tunaficha silaha zetu katika maeneo haya. Na kuna umbali gani kutoka hapa? Ni pale karibu na ule mnara pale, wala sio mbali. Alikuwa anazungumza pale Davina. Mategemeo ya kumpata Jacqueline Mfinanga katika pori kama hilo la kutisha yalikuwa ni 10% kati ya 100. Hata hivyo, Ngesa alikuwa anajipatia moyo na kujifariji kwamba huenda angepata mwongozo wowote ule. Bado alikuwa anaendelea kumtupia lawama zote Davina kwa kitendo cha kuwatelekeza Jacqueline Mfinanga pamoja na mke wake na Dastan Cuba. Ulikuwa sio uungwana kabisa ambao Davina alikuwa ameufanya. Ngesa alikuwa analalamika njia nzima akiwa na masikitiko makubwa sana. Hata hivyo, Davina aliomba msamaha na kukiri kosa lake kweli, akisema kwamba asingeweza kuenda nao mjini kutokana na hatari ambayo ilikuwepo katika kipindi kile. Mbele yao kulikuwa na nyumba ya udongo iliyochoka kwa kiasi cha kutosha. Juu ilikuwa na nyasi na kufanana na zile nyumba za zamani za makumbusho. Hapo sasa walitoa bastora na kuziweka sawa kwa tahadhari kubwa na kujihami. Wa kwanza kabisa kuingia alikuwa ni Ngesa, na huku alikuwa makini mno. Akasukuma mlango ambao ulitoa sauti kutokana na bawaba kuingia kutu. Nyumba ilikuwa ni ya udongo lakini mlango ambao. Utulivu wa ndani ulimfanya Ngesa atege masikio yake kwa makini, na milango yote ya fahamu ilikuwa wazi. Pembeni ya nyumba hiyo kulikuwa na kiti ambacho kilikuwa kimebinuka na ukutani kulikuwa na michirizi ya damu. Alipochunguza vizuri akaona matundu mawili ya risasi kwenye ukuta huo wa udongo. Nywele zake Bwana Ngesa zilianza kumsimama. Kulikuwa na nani mwingine humu? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Kulikuwa na Jacqueline pamoja na mke wa Dastani tu basi. Lakini kuna matundu ya risasi hapa, unaona? Alafu kuna damu hizi hapa zimeganda. Alikuwa anazungumza pale Derrick Ngesa. Ni wazi kabisa kwamba kulikuwa na heka heka ndani ya nyumba hiyo, na ilikuwa inaonyesha kwamba kuna uvamizi ulikuwa umetokea, na ndio maana kulikuwa na damu pamoja na matundu ya risasi pia.
Ngesa aliomba Mungu anachofikiria kisiwe cha kweli hata kidogo, na ndio maana akanyata mpaka kwenye mlango mwingine wa nyuma ambapo aliukuta ulikuwa umevunjwa kwa risasi. Michirizi ya damu chini ilimfanya aogope zaidi na kuanza kuifuata kuelekea katikati ya majani, na huku nyuma alikuwepo DAVINA makini akiwa anatazama huku na kule. Ngesa alihisi nywele zake zinasimama mara baada ya kupiga hatua tano mbele. Hisia za kwamba kuna hatari mbeleni zilimfanya hata vinyweleo vyake vimcheze. Hali hiyo alikuwa anajua vizuri kabisa na haikuwa inamdanganya kila pale ambapo anahisi nywele zake zinamsimama. Kwa sasa akatulia kidogo na kusimama akimpatia ishara DAVINA asimame pia. Katika hali ya kushangaza pale pale Ngesa alipigwa teke kali la kifua na kumtupa hewani, na kabla hajatua chini akapigwa kifuti kikali cha mbavu. DAVINA alivyokuwa anataka kutumia bastora ambayo alikuwa nayo mkononi, mkono wake ukashikwa na kupigwa kofi kali la shavu, mkono wake ukavutwa na kisha alipigwa kifuti cha tumbo. Hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kujitetea kwa sababu wapiganaji hao walikuwa hodari mno. Mbaya zaidi walikuwa wamevaa ninja usoni. Walikuwa ni wafupi na wepesi kuruka sabasoti. Ngesa alivyotaka kusimama alipigwa na teke na mgongoni. Alivyogeuka ili kusudi kujua ni nani ambaye alikuwa anapigana naye, akamwona ninja mwingine tena alikuwa ameshikilia kamba na alikuwa anabembea hewani na alikwenda kutua juu ya mti wa mwembe kama vile ngedere. Ngesa akajua kabisa kwamba alikuwa anapambana na watu hatari kiasi gani. Ninja walikuwa wanaogopeka mno, na Ngesa alikuwa anajua ni jinsi gani walivyokuwa hatari na hodari katika mapambano, hasa katika mapigano hatari ya Kung Fu pamoja na Tai Chi. Hapo sasa alisimama na kukunja ngumi, na huku alikuwa anamtazama DAVINA ambaye alikuwa anaonekana hata yeye alikuwa amepagawa, hakuwa anajua kabisa nini cha kufanya. Kusema kweli kabisa ilikuwa ni hatari na hofu kubwa sana kwao, hususan kwa Derrick Ngesa ambaye alikuwa anajua ni hatari kiasi gani kupambana na hawa maninja. Kiukweli alikuwa anahisi jasho lilikuwa linamtoka mpaka mgongoni. Hakujua kabisa vita hii atashinda ama vipi, kwani hakujua idadi ya maninja hao wako wangapi. Isitoshe walikuwa ni hatari mno na walikuwa na mafunzo ya aina yake. Ninja mmoja alikuja nyuma ya Ngesa akaruka hewani na kisha kumtandika teke ambalo hilo lilimfanya apepesuke kama mlevi. Kabla ya kutulia akachotwa mtama kima cha mbuzi na kisha kufikia mgongo mpaka chini. Alivyotaka kuinuka akakanyagwa na teke la kifuani. Mchezo wote DAVINA aliuona vizuri kabisa, kwa sababu alikuwa makini akiamini kabisa kwamba kama atafanya uzembe kidogo tu basi wasingetoka salama kabisa. Kwake ilikuwa ni rahisi kidogo, kwa sababu katika mafunzo ya ukomando huko nchini Urusi ambako alijifunza kwa muda mrefu, alifundishwa mbinu mbalimbali za kukabiliana na maadui wa namna kama hii. Kwanza kabisa alikuwa anazielewa tabia za maninja kutumia aina hii ya mapigano ya kung fu pamoja na karate. Na kingine alikuwa anajua jinsi ya kuwadhibiti pia. Ninja mmoja aliruka hewani na teke ili kusudi ampige DAVINA, lakini mwanamke huyu alikuwa makini sana, kwani na yeye aliruka teke aina ya round kick. Ninja akiwa huko huko hewani akapigwa teke na kudondoka chini kama mzigo. DAVINA akamsugerea kwa haraka haraka na kisha kumtandika na teke. Alipotaka kumpiga teke jingine akawa ameshachelewa, kwa sababu alipigwa ngumi tatu za haraka haraka za mbavu na ninja mwingine ambaye alikuwa nyuma yake. Kusema kweli kabisa, aliona hii kazi ilikuwa ni ngumu mbeleni, lakini sasa alijitahidi kupambana nao akitumia mapigo ya judo, ambapo ninja mmoja akarusha ngumi, DAVINA akainama kidogo na kumpiga ambakati ya kidevu bila kumkawiza, akamvuta na kisha kumtwanga kichwa kikalisha mdomo. Ninja akaonekana kupagawa. Na hapo sasa DAVINA hakufanya makosa, akamvuta ninja na kisha kumshika shingo na kuivunja kwa kuizungusha pale pale. Ninja mmoja tayari alikuwa ameshapotezwa, huku upande wa Ngesa yeye tayari alikuwa amezidiwa. Kila pale ambapo alikuwa anajaribu kurusha ngumi hazikuwa zinazaa matunda. Haikueleweka kabisa kama Ngesa alikuwa amechoka sana ama ni mapigo ya hao maninja, ambapo alikuwa ni watatu wanamshambulia yeye mmoja ndio alikuwa amemzidi nguvu. Kupepesuka kwake na kurejea nyuma kulimfanya Ngesa atulie nyuma ya mti. Hapo aliona teke la ninja lilikuwa linakuja hewani, akalidaka na kisha kumvutia karibu na kuliweka begani kwake. Kwa hasira na bila kuchelewa akaushika mguu vizuri na kisha kuuvunja kama mua. Makelele aliyopiga huyu ninja yalitisha mno, na Ngesa alikuwa ameshaelewa kwamba tayari alikuwa amevunja mguu wake. Ninja wa pili akaingilia kati. Ngesa akarusha ngumi iliyozaa matunda kwa sababu ilimfikia kwenye koromeo lake na kisha kumtupa mbali.
Akabaki chini, alikuwa anahangaika kama mtoto mdogo aliyemeza ugali wa moto. Sura ya Jacqueline Mfinanga ilivyokuwa inamjia kichwani mwake Bwana Ngesa aligundua kwamba kuendelea kubaki hapo ilikuwa ni kupoteza muda tu. Kwa sasa alichofanya ilikuwa ni kutuliza akili zake na kisha kukunja ngumi. Mbwembwe za maninja na madoido ya kurukaruka huko na kule mitini kama ngedere sasa zilikwenda kuisha, kwa sababu Ngesa pamoja na Davina waliwashughulikia ipasavyo. Mpaka sasa wakabaki wawili wakiwa hoi bin taabani. Wote wakavuliwa kofia zao za juu, na kilichomshtua Ngesa ni kwamba hawa watu hawakuwa ni Watanzania. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wamechanganyika. Mmoja alikuwa na asili ya Kiarabu, mwingine alikuwa ni Mchina, lakini wote walikuwa wanazungumza vizuri kabisa Kiswahili. Brigedia Karanja yuko wapi? Ngesa alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anaokota bastora yake iliyokuwa chini, akachomoa magazini na kisha kuitazama. Alivyoridhika kwamba risasi zilikuwepo za kutosha, akamtazama huyo ninja wa Kiarabu ambaye alikuwa anavuja damu mdomoni pamoja na puani kutokana na kipondo ambacho alikuwa amechezea. Mimi si. Kabla hata ninja huyu hajamaliza kujibu kwamba hajui ni wapi alipo Brigedia Karanja, risasi moja ilikuwa imeshatoka na kumfumua vibaya mno. Ninja huyu ambaye alikuwa ni ninja Mwarabu, ubongo wake ukawa umemwagika chini pale pale. Ilikuwa ni maiti ya kutisha mno kwa sababu risasi ilipita mbele kwenye komo na kutokezea kisogoni. Mara baada ya hapo Ngesa akamgeukia ninja wa pili ambaye huyu alikuwa ni ninja Mchina. Sitorudia tena kuuliza swali. Ngesa alikuwa anazungumza vile kumwelekezea huyu ninja Mchina ambaye aliona mambo yalikuwa yameshabadilika tayari. Hofu ilikuwa na mtanda mno mara baada kuona mwenzake yuko chini alikuwa ameaga dunia. Hakuwa na sababu ya kukaa kimya zaidi ya kuonyesha ushirikiano tu basi. Twende utupeleke. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa, bila kipingamizi chochote ninja huyu ambaye sasa alikuwa mateka akasimama wima na kisha kuongoza mbele, ambapo nyuma walikuwa wamesimama Davina pamoja na Ngesa mwenyewe, na walikuwa makini na bastora zao mikononi. Kusema kweli kabisa hawakuwa na masiara hata kidogo. Kila mtu alikuwa na usongo wa kumtia Brigedia Karanja mikononi mwake kwa matendo ya kinyama ambayo alikuwa amefanya, wakiamini kwamba kifo chake kisingekuwa cha kawaida hata kidogo. Waliendelea kusonga mbele tu, wakapanda milima na mabonde na kupita katikati ya miti mingi, ambapo mara chache walisikia sauti za mbwa mwitu alikuwa anabweka. Bado hawakujua kabisa ni wapi walipo, lakini kile ambacho alikuwa anahitaji wao ni kumtia Brigedia Karanja katika mikono yao basi. Tunakaribia kufika, ni mbele kidogo kwenye mti ule pale. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa makini kwa sababu kuna mabomu ya chini yametegwa. Ninja huyu wa Kichina aliamua kutoa ushirikiano vizuri kabisa. Hawakuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa ameamua kuwa katika upande wao, kwani uwezo wa kukaa kimya na kuacha walipuke na mabomu ya kukanyagwa chini alikuwa nao, lakini sasa hakutaka kufanya hivyo. Hata hivyo alizidi kusonga mbele mpaka walipofika chini ya mti mkubwa wa mbuyu. Hapo alichuchuma kidogo. Ngesa alikuwa makini sana kutizama mbele, ambapo kulikuwa na nyumba iliyokuwa na geti jeusi. Ukuta wake ulikuwa ni mrefu, ulikuwa umezungukwa na miti, na nje kulikuwa na magari matatu ambapo kulikuwa na wanaume shupavu waliojazia misuli na walikuwa wameshikilia mitutu mikononi. Mlijuaje kama tutafika huku? Davina alikuwa anauliza vile swali. Kuvamiwa na maninja kulifanya atake kudadisi kitu kwamba walijuaje watakuja huko Bagamoyo. Tulikaa pale kwa muda mrefu sana, karibia mwezi mzima tukiwasubiria. Mlijua vipi kama ningeenda pale? Brigedia Karanja alisema kwamba hiyo ndio sehemu ambayo mliokuwa mnaficha silaha, kama sio hapo Bagamoyo basi ni lazima tuongeenda kule Kibaha. Ninja alikuwa anazungumza vile akifunguka kila kitu. Lakini cha ajabu huyu ninja wa Kichina alikuwa anazungumza Kiswahili ambacho kilikuwa kimenyoka kabisa. Na Jacqueline Mfinanga yuko wapi? Ngesa alikuwa anauliza vile swali akidandia maongezi. Jacqueline yupi? Mke wangu Jacqueline yuko wapi? Wako wanawake wawili blaza, wote wako ndani ya hii nyumba ambayo tunaiona mbele hapa. Mmoja ana ujauzito, Ndio huyo Karanje alisema kwamba atamuua ili kusudi kulipiza kisasi kwa Ngesa. Alikuwa anazungumza vile huyu ninja wa Kichina. Ngesa alishtuka sana mara baada ya kusikia Jacqueline eti alikuwa na mimba. Alafu cha pili alikuwa anatetemeka kwa hasira mno. Aliposikia habari hizo mpaka akahisi vinyoreo vya nywele zote vilikuwa vimesimama. Alikuwa anatamani kusimama na kuivamia nyumba hiyo, lakini sasa alijiona kwamba kama atakwenda pupa basi angekufa vibaya mno. Kilichokuwa kinatakiwa hapo ni akili nyingi kutumika kuliko nguvu. Kwa kumtazama machoni huyu ninja wa Kichina aligundua kwamba kila ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa na ukweli ndani yake, na kilichobakia hapo ilikuwa ni kufanya ukombozi na kumuua kabisa Brigedia Karanje ambaye alikuwa ndani ya nyumba hiyo. Usongo ulimpanda sana Ngesa, lakini sasa asingeweza kukurupuka kama nyumbu wenye kiu mtoni. Alichokifanya ilikuwa ni kuitazama nyumba hiyo jinsi vile ambavyo ilikuwa na kisha kumgeukia ninja. Kuna mlango gani mwingine kwenye hii nyumba? Kule nyuma upande wa pili blaza, kuna mlango unatumika huo mlango? Hapana, hautumiki. Unaweza kwenda kutufungulia? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Lilikuwa ni swali ambalo lilimfanya Davina apigwe na mshtuko mkubwa. Hakujua kabisa kama Ngesa alikuwa amechanganyikiwa ama zilikuwa ni stress za mapenzi ndizo zilikuwa zinamfanya asifikiria mara mbili mbili, kwa sababu haikuwa inawezekana hata kidogo amwamini mtu kama huyu hatari kirahisi kama hivyo, kwamba eti aende kuwafungulia mlango. Kama ataenda kutoa taarifa kwa Karanje kwamba nje kulikuwa na akina Ngesa, je, sitakuwa ni hatari sana kwao? Ngesa, hiyo ni hatari kubwa sana. Ilibidi sasa Davina atoe dukuduku lake moyoni. Lakini hatuna chaguo jingine Davina. Lakini Ngesa, unadhani kwamba hilo litakuwa ni chaguo sahihi kweli? Ndiyo, ni sahihi. Kwa nini unamwamini namna kama hiyo? Kwa sababu hawezi kuzungumza uongo. Yuko katika upande wetu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Hapo sasa Davina alishusha pumzi nzito za kuchoka. Hakuwa na chochote cha kuongeza zaidi tu ya kumsikiliza Ngesa vile ambavyo alikuwa anataka. Maamuzi aliyotoka ni kwamba ninja huyu wa Kichina ambaye yuko mateka nje ndani atumie mbinu yoyote ile ili kusudi akafungwe mlango wa uani. Lilikuwa ni jambo la hatari sana kulifanya, kwa sababu ninja alikuwa ni mtu wa brigade ya Karanje. Itakuwa vipi kama akienda ndani alafu akatoe taarifa kwamba kuna akina Ngesa huku nje? Ilikuwa ni hatari mno. Lakini sasa Ngesa alikuwa anajua ni kitu gani ambacho alikuwa anafanya. Mara baada ya ninja huyo kuanza kutembea na kufika mbali, akamtizama Davina. Nina maana yangu kubwa tu kumtuma. Maana gani Ngesa? Nataka kujua ndani kuna walinzi wangapi. Kivipi sasa Ngesa utajua? Akienda kuwajulisha kwa lengo la kutugeuka sisi, basi lazima watu watatoka. Hiyo ndio itakuwa ni rahisi sana sisi kuingia. Sisi tuende upande wa kule. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ni kweli kabisa hoja hiyo ilikuwa na mashiko na ilimfanya Davina atabasamu na kuona jinsi gani Ngesa alikuwa ni mwenye akili nyingi kuzidi kompyuta. Zilikuwa ni akili ambazo hata yeye hakuwa nazo mwanzo. Aliunga mkono hoja yake na wote wakaanza kupita chini kwa chini mpaka walipotokea upande wa pili wa nyumba, ambapo mbele yao kulikuwa na gari aina ya pickup hardboard. Ngesa akalisogelea gari na huku akiwa makini na bastola mkononi, akatembea huku alikuwa ameinama mpaka kwenye gari hilo. Taratibu aliweka bastola yake kiunoni na kisha kuchomwa kisu cha kukunja ambacho kilikuwa na makali kote kote kama wembe. Mwanajeshi ambaye alikuwa mbele yake mrefu kwenda hewani ndiyo huyo alikuwa anatakiwa kuanza naye ili kusudi wapate mwanya wa kusonga mbele. Akiwa na umakini mkubwa kama simba akiwa kwenye lindo, alikamata vizuri kisu na alipotaka kuibuka ili kusudi amkabe na kumchoma kisu, akasikia muungurumo wa gari. Ikabidi sasa arudi tena mafichoni na kutulia. Gari hiyo iliyokuwa na mabaka ya jeshi ikapita kando yake na kusimama. Hakuweza kuwaona watu waliokuwa ndani vizuri, isipokuwa geti lilifunguliwa na gari kuingia ndani. Alichokiona ndani Bwana Ngesa kilimfanya apigwa na butwa. Yule ninja wa Kichina ambaye alikuwa amemtuma alikuwa amepigishwa magoti chini na alikuwa amewekewa bastola kichwani tayari kwa ajili ya kuuawa. Hakusikia kitu gani ambacho alikuwa anahojiwa, lakini alishuhudia alikuwa anapigwa teke kali la kifuani na kudondoka chali. Alikuwa anatamani kuinuka, lakini akajionya kufanya hivyo.
Geti likafungwa na kuweza kabisa kuona kilichokuwa kinaendelea ndani ni kitu gani, isipokuwa aliona wanajeshi wanne walikuwa wanatembea nje ya nyumba hiyo. Akamtazama Davina ambaye alikuwa nyuma ya mti na kumpatia ishara ya mkono kwamba atamuua mwanajeshi ambaye alikuwa mbele yake, kwa hivyo yeye akaimkawa kula. Hali ilivyokuwa shwari, Ngesa akaibuka kutoka mafichoni na kisha kumkaba kooni mwanajeshi huyo, ambapo alikukuruka akiwa anataka kushindana na Ngesa. Hata hivyo alishindwa kwa sababu alichomwa na kisu cha shingo, akashikwa mdomo na kisha kuvutwa nyuma ya gari. Hapo sasa Bwana Ngesa alimshindilia kipepsi kimoja cha utosi na kumfanya mwanajeshi huyo atulie tuli. Ngesa alichomwa kisu ambacho kilikuwa kimebaki mpini kwa nje, akakifuta damu kwa kutumia nguo za hiyo maiti ya mwanajeshi na kisha akakirudisha kwenye kiatu chake. Akamtazama Davina na kumpatia ishara kwamba apite kwa sababu sasa kulikuwa salama. Tulia hivyo hivyo Ngesa, ukijitingisha tu natia risasi katika ubongo sasa hivi. Mapigo ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo kweli kweli kwa Ngesa. Alikuwa amekosa utulivu mara baada ya kusikia sauti hiyo. Kichuma cha baridi kilimgusa kisogoni kikiambatana na sauti nene ya kukwaruza. Kwa taaluma yake ya ujasusi alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba sauti hiyo haikuwa ni sauti ya mzaha hata kidogo, na ndiyo maana alimeza mate kwa hofu. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kufanya mjongeo wa ghafla wowote ule kungekuwa kunahatarisha maisha yake na pengine kufumuliwa kabisa na risasi. Hakutaka hilo litokee, na ndiyo maana alikubali kuwa mateka. Taratibu kabisa simama juu. Alikuwa anazungumza vile mtu huyo nyuma yake. Kitendo cha kwanza kusimama, akasikia kishindo kikali nyuma yake na mkoromo kama kondoo aliyokuwa anachinjwa ulikuwa unasikika. Kwa mara ya kwanza kabisa Ngesa hakujua kabisa kitu gani ambacho kimetokea huko nyuma. Lakini ile tu anageuka nyuma, alipigwa na butwa kubwa mara baada ya kuona mpini wa kisu ulikuwa umezama shingoni kwa yule mwanajeshi, na alivyotazama katika upande wa kulia akamwona Davina ambaye alimpatia ishara ya dole gumba na huku alikuwa na tabasamu. Ilikuwa ni shabaha makini sana, kwa sababu kisu kilirushwa na Davina ambaye alikuwa mbali na kugota shingoni kwa mwanajeshi huyo. Hapo sasa Ngesa alimkubali Davina na kumpungia mkono kama ishara ya kushukuru. Alichofanya ilikuwa ni kuiburuza maiti hiyo na kisha kuiweka pembeni ya tairi. Akatizama mbele na kuona kulikuwa na mwanajeshi mmoja aliyesalia akiwa anavuta sigara na alikuwa na randaranda huku na kule ameshikilia mtutu begani kiukakamavu kuimarisha ulinzi. Jambo hilo likamfanya Ngesa awe makini zaidi na kumwangalia Davina kwa mara nyingine tena, ambaye huyu alikuwa umbali wa kama mita 20 nyuma ya mti. Kama kawaida, Ngesa akiwa makini alichomoa kisu na kisha kuweka bastora nyuma ya kiuno, akanyata taratibu kwa mwendo wa paka mpaka nyuma ya mwanajeshi huyo ambapo alimkaba kwa nyuma. Lakini alivyotaka kumchoma kisu huyo mwanajeshi akawa ameshtuka. Akaupangua mkono wa Ngesa na kurudi nyuma kwa kiasi, ambapo nyuma kulikuwa na ukuta. Ngesa akagota kwenye ukuta. Mwanajeshi huyu ilikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ni hodari na mtundu, kwa sababu kwa mtindo wa ajabu akarudisha kichwa chake nyuma na kumfikia Ngesa puani, na kisha akajaribu kutupa kipepsi, lakini Ngesa akawa makini sana kukiona, kwa sababu alikipangua na kumtandika ngumi tatu za haraka haraka mbavuni. Kosa la huyu mwanajeshi lilikuwa ni kuinama kusikiliza maumivu, kwa sababu Ngesa alijibinua kwa mtindo wa pweza, miguu yake ikawa imejiviringisha shingoni kwa huyu mwanajeshi ambaye alikuwa anaonekana kupagawa. Pale pale akachomoa kisu na kumchoma nacho kifuani upande wa kushoto. Shabaha yake ilikuwa ni kulenga moyo. Ilikuwa ni shabaha nzuri ambayo ni kweli kabisa ilizaa matunda, kwa sababu mwanajeshi huyo alidondoka chini bila kuomba maji ya kunywa. Sasa nje kulikuwa salama kabisa. Hakukuwa na mlinzi yoyote ule, kwa sababu walinzi wote walikuwa wameshawamaliza. Ngesa akazidi kusonga mbele. Wakajigawa sasa, Davina akazunguka katika upande wa nyuma, Ngesa akaingilia katika mlango wa mbele. Bastora ilikuwa mkononi muda wote. Akatembea taratibu mpaka kwenye kibanda cha mlinzi. Huyo hakumpatia tabu yoyote ule. Kisu kimoja tu cha shingo kilimpeleka moja kwa moja mpaka chini, akabaki akiwa anaruka ruka kama kuku ambaye alikuwa anachinjwa. Mbele yao sasa kulikuwa na nyumba. Alikuwa naamini kabisa kwamba humo ndani ndimo lazima Brigadia Karanja atakwemo. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kutembea mpaka kando ya tenki la maji, hapo akatulia. Lakini sasa alishtuka sana mara baada ya kusikia mkoromo wa mtu.
Aligeuka nyuma na kumwona yule ninja akiwa katika dakika za mwisho kabisa za kukata roho. Kifuani alikuwa na tobo la risasi. Ngesa akaingiwa na huruma sana, akamsogelea karibu huyo ninja wa Kichina. Ngesa, kamwokoe mke wako. Sasa unasemaje? Sikusikii vizuri. Sikutaka kuambia alipo. Ndio maana ninja alikuwa anajaribu kuzungumza, lakini sasa roho yake ilikuwa inakaribia kuacha mwili. Alikuwa katika mateso makubwa mno. Damu nyingi pia zilikuwa zinamtoka katika jeraha, na hiyo ilimfanya Ngesa kuchana kipande cha shati lake na kisha kulifunika jeraha lake. Lakini ndiyo kwanza ilikuwa ni kama alikuwa anamalizia kumuua, kwa sababu pale pale huyo Mchina alikata kauli. Macho yake alikuwa amemtoka na alikuwa ameacha kinywa wazi. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kumfunika macho na kushusha pumzi ndefu ya kuchoka. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana Ngesa, kwa sababu huyo ninja kusema ukweli kabisa alikuwa ameonyesha ukaribu mkubwa sana kwao. Hata hivyo hakuwa na namna ya kufanya zaidi ya kusimama na kushika bastola kwa umakini na kisha kusonga mbele. Alikuwa anaelekea kwenye nyumba hiyo ambayo ilikuwa mbele yake. Alitembea kwa kunyata, ambapo mara baada ya kufika mbele alihisi kulikuwa na mtu alikuwa anakuja kwenye kona ya ukuta. Pale sasa Ngesa alitulia na kushika bastola vizuri kwa makini. Hatua za mtu huyo zilikuwa zinakaribia kabisa, akawa tayari kwa shambulio. Mtu huyo alipotokeza tu akamwekea bastola kichwani, lakini sasa akajikuta alikuwa anatulia mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ni Davina. Ah, pole. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini. Asante Ngesa, kule kote naona kupo vizuri. Sawa basi, pita upande wa nyuma. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Mikakati waliopanga ilikuwa ni kabambe kabisa. Ngesa akatembea kwa taratibu na kusimama karibu na dirisha, ambapo hapo alichungulia ndani na kuwaona wanajeshi wawili. Mbele alikuwepo Brigedia Jenerali Karanje. Ngesa alishukuru sana Mungu mara baada ya kumwona Brigedia Karanje ndani. Akaapia kabisa kwamba hii siku hawezi kabisa kumwacha, ni lazima atakula naye sahani moja. Kiufupi ni kwamba alikuwa anaona Brigedia Karanje siku yake 40 ilikuwa imefika. Aligeuka nyuma na kisha kumtazama Davina, ambapo alimpatia ishara akionyesha vidole vitatu kumaanisha kwamba ndani kulikuwa na watu watatu. Kwa sasa yeye apite chini ya dirisha kwa staili ya kuinama. Davina akapita na kutokea upande wa pili wa dirisha. Akazidi kusonga mbele, ambapo huko kulikuwa na dirisha jingine. Alivyochungulia ndani alipigwa na butwa kubwa. Moyo wake ulikosa kabisa utulivu, na ilikuwa ni mara baada ya kumwona Jacqueline Mfinanga pamoja na mke wa Dastan Kioba walikuwa wamefungwa kamba mikononi. Davina akamtazama Ngesa na kumpatia ishara kwamba asogee karibu. Ngesa alivyofika tu na kuchungulia ndani kupitia hilo dirisha, moyo wake ukamuuma ajabu. Aling'ata meno yake kwa hasira kubwa ambazo alikuwa nazo. Mtihani mkubwa ulikuwa ni kuzama ndani. Kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa, Davina alinyata taratibu mpaka mlangoni, ambapo hapo Ngesa alikuwa pembeni. Hakukuwa na jinsi zaidi ya kutumia njia mbadala, kwa sababu kimya kimya isingewezekana tena. Kwa sasa hiyo ilifanya Ngesa ingize mkono ndani ya begi dogo ambalo lilikuwa na mkanda mmoja na kisha kulitoa bomu la kutupa kwa mkono. Akampatia ishara Davina afungue mlango. Ulikuwa ni uvamizi wa ghafla, kwa sababu Davina aliupiga mlango teke kwa nguvu. Ulivyofunguka tu Ngesa akarusha bomu ndani. Mwanajeshi mmoja alipiga kelele huko ndani akiwaambia wenzake kwamba kulikuwa na bomu, lakini sasa alikuwa ameshachelewa, kwa sababu ulitokea mlipuko mkubwa sana ndani na kila kitu kilisambaratika vibaya mno. Ngesa hakutaka kabisa kupoteza muda. Aliacha risasi mbili ambazo zilikwenda kuwarusha wanajeshi wawili ukutani. Zilikuwa ni shabaha makini mno, kama tunavyojua kwamba Ngesa katika kurusha risasi huwa hakosei. Mwanajeshi mmoja alivyotaka kutoa bastola, Davina akamuwahi kwa risasi moja tu ya kichwa pale pale. Umakini wa Ngesa ulikuwa kwa Brigedia Jenerali Karanje. Hapo hakumuona tena. Wazo likamjia kwamba aingie chumbani. Alimuona Jacqueline Mfinanga pamoja na mke wa Dastan Kioba huko ndani. Alivyoingia tu akajikuta alikuwa amepigwa na mshtuko wa wazi kabisa. Alikuwa ni Brigedia Karanje yuko nyuma ya Jacqueline Mfinanga na alikuwa amemwekea bastola kichwani akimtumia kama ngao yake.
Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kama Ngesa atafanya mjongeo wowote ule, basi alikuwa anapelekea kifo cha mpenzi wake Jacqueline Mfinanga pale pale. Tukio hilo lilifanya Ngesa ashindwe kabisa kutoa maamuzi sahihi. Alibaki tu njia panda. Uhai wake uko katika mikono yako Bwana Ngesa. Cha kufanya taratibu kabisa, weka bastora yako chini. Rudi nyuma taratibu kabisa. Na nakwambia ukweli kabisa, sitani katika hili. Ilikuwa ni kauli ambayo alikuwa anaitoa Brigadia Karanje. Ilimfanya Ngesa atetemeke kwa hofu kubwa, na huku alikuwa anamwangalia Jacqueline Mfinanga vile ambavyo alikuwa analia kwa kwikwi. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Brigadia Karanje hakuwa katika mzaha hata kidogo. Jambo hilo likamfanya Ngesa ateremshe mkono chini taratibu na kuweka bastora chini. Ipige teke bastora isoge kwangu. Fanya haraka. Brigadia Karanje alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa Derrick Ngesa aliipiga teke bastora ambapo iliteleza mpaka karibu na Brigadia Karanje. Taratibu kabisa, rudi nyuma na usijaribu kabisa kufanya kitu chochote kile cha kipumbavu Ngesa. Nitamuua mara moja huyu kahaba wako. Ni kwa nini sasa usimwachie ili kusudi udili na mimi? Alikuwa anauliza pale swali Ngesa kwa nia ya kununua muda kama kawaida. Haupo katika nafasi yoyote ya kutoa amri Ngesa. Rudi nyuma chap chap, nimekwambia. Alikuwa anazungumza pale Brigadia Karanje. Ni kweli kabisa, kinyume nyume kama gari, Ngesa alikuwa anarudi na huku alikuwa anatazama kila hatua ile ambayo alikuwa anafanya Brigadia Karanje. Akili yake Bwana Ngesa ilikuwa kazini muda wote. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama siku hiyo Brigadia Karanje angetoroka, basi inawezekana asiweze tena kumpata katika maisha yake yote, na angejipatia lawama zote kwamba alikuwa ameshindwa kummaliza. Na ndio maana alikuwa anawaza vitu chungu mzima. Kila hesabu ambayo alikuwa anapiga ilikuwa inakataa kabisa Bwana Ngesa. Alikiwaza kisu ambacho alikuwa nacho kwenye kiatu akichomoe, lakini sasa aliona kwamba hiyo ingekuwa ni hatari zaidi kuliko iliyopo. Alipokuwa anarudi nyuma kupitia jicho pembe, akamwona DAVINA alikuwa ametulia kando ya ukuta. Bastora yake ilikuwa makini kabisa. Akashukuru Mungu kumwona DAVINA. Kilichobakia hapo kwake Bwana Ngesa ilikuwa ni kumjaza tu Brigadia Karanje kwenye mtego huo basi. Nimesharudi nyuma tayari Karanje. Ni kitu gani ambacho nahitaji kingine? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa lengo la kununua muda. Wazungu wa Njombe wanakuambia kubuy time. Endelea kurudi nyuma. Mpaka wapi sasa? Mpaka nitakapokuambia basi. Brigadia Karanje alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya jaziba, akidhani kwamba alikuwa amemuweza Ngesa na asingeweza kabisa kumuona DAVINA ambaye alikuwa amejibanza ukutani, kwa sababu alikuwa nje ya chumba hicho kwenye korido, kaweka bastora yake kwa makini akimsubiria tu atokeze ammalize. Brigadia Karanje hakuwa anajua kabisa kwamba DAVINA alikuwepo hapo pia. Zaidi alikuwa anazidi kusogea mbele kwa lengo la kutaka kutoroka. Mawazo ya Jacqueline Mfinanga yalikuwa mbali sana. Alikuwa anawaza vitu chungu mzima katika moyo wake. Alikuwa anajua kabisa kwamba ni lazima Brigadia Karanje angeondoka naye tu, kitu ambacho hakutaka kabisa kitokee. Mimba yake ilikuwa ni kubwa na ilianza kuonekana tayari. Kwa hivyo hakuwa tayari kabisa kuendelea kutaabika na mateso ya Brigadia Karanje. Ghafla kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Jacqueline Mfinanga akaung'ata mkono wa Brigadia Karanje kisha akamsukumia nyuma. Risasi ikachomoka kutoka kwenye bastora ambayo alikuwa ameshikilia Brigadia Karanje. Ulikuwa ni mlio mkubwa sana uliomfanya Jacqueline Mfinanga adondoke chini chali. Brigadia Karanje alivyotaka kujiweka sawa ili kusudi amlenge na Derrick Ngesa, alikuwa tayari ameshachelewa, kwa sababu mke wa Dastan Kioba alikuwa makini na chapu. Chuma ambacho kilikuwa chini alikiokota na huku alikuwa amefungwa kamba vile vile, na kisha kumpiga nacho Brigadia Karanje kichwani. Kwa kasi ya mwewe, Derrick Ngesa akajipindua samba sote na kumrukia mateke mawili ya kifua. Brigadia Karanje akayumba na mkono wake ulioshika bastora ukapigwa teke. Bastora ikadondoka chini. Ngesa alivyotaka kurusha ngumi, Karanje alikuwa ameshtukia mpango huo. Kwa utaalamu wa juu kabisa akarudi nyuma na kisha kumchapa Ngesa ngumi nzito ya chembe kwa mtindo wa boksa, kwa sababu alinesanesa kidogo na kumsindikiza na teke la free kick. Jambo hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya Ngesa apepesuke kama mlevi wa togwa na akarudi kinyume nyume mpaka akampiga kikumbo Davina ambaye huyu alikuwa mlangoni ameshikilia bastora. Wote wakadondoka chini. Lilikuwa ni shambulio la ghafla sana na hakuna mtu yoyote kati yao alikuwa ametegemea, kwa sababu alidondokeana chini na kulaliana kabisa. Davina alivyotaka kunyanyua bastora ikashirikana, kwa sababu Brigedia Karanja alimuwahi na kisha kumtandika shuti kali la mkono, bastora ikarukia mbali kabisa. Brigedia Karanja alikuwa tayari amewadhibiti wote wawili, lakini sasa alipotaka kutembea kurejea nyuma, mguu wake ukashikwa na Ngesa, akavutwa, lakini alijitahidi kujitoa. Ilivyoshirikana kujitoa, akarusha teke, lakini hilo Ngesa aliliona vizuri kabisa, kwa sababu aliinama kidogo na teke likapita hewani na kwenda kumpiga Davina puani, ikampelekea mpaka ahisi kizunguzungu kikali. Maumivu ambayo Davina alikuwa anahisi alimfanya aone nyota nyota. Taratibu akajishika ukutani ili kusudi asimame. Kitendo cha kukaa sawa, akaona ngumi ilikuwa inakuja katika upande wa kushoto, akainama kidogo na ngumi ikakata upepo. Alivyotazama pembeni, alimuona Ngesa alikuwa anaelea hewani na kisha kutoa chini kama embe juu ya mti. Lilikuwa ni pigo kali la taekwondo ambalo alikuwa amepigwa Derrick Ngesa, na pale pale Brigedia Karanja akajibetua kwa mtindo wa paranawe, akamchota Davina vibaya mno na kumfanya adondoke bega chini. Maumivu ambayo alikuwa ameyahisi Davina yalikuwa ni makali mno. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na hekaheka za kutosha, na Brigedia Karanja alionekana kuwa mudu vizuri kabisa Ngesa pamoja na Davina wote wawili. Alichofanya ilikuwa ni kumfuata Davina na kisha kumnyanyua pale chini, akampigiza kwa nguvu sakafuni. Siku zote kinyago nilichokichonga mwenyewe hakiwezi kabisa kunitisha. Brigedia Karanja alikuwa anazungumza vile na kumpiga ngumi nzito ya tumbo Davina, akamchukua na kisha kumpiga kifuti cha mbavu. Tayari Davina alikuwa amechakaa na damu zilikuwa zinamvuja puani na mdomoni pia. Ngesa alivyoona hivyo akasimama taratibu, na huku alikuwa na maumivu makali, akamfuata Brigedia Karanja na kurusha ngumi, lakini haikuleta madhara yote yale, kwa sababu Brigedia Karanja aliiona na kisha kukwepea pembeni. Ngesa akavutwa na kisha kutulizwa na kifuti cha mbavu, akapigwa na teke kali la round kick, lakini bado Brigedia Karanja alionekana kutawala katika mchezo huo hatari, kwa sababu alikuwa anaendelea kuwachakaza Ngesa pamoja na Davina kama watoto wadogo wa kwanza. Hata hivyo hakuna hata mmoja kati yao aliyetaka kukata tamaa. Ngumi kali ambayo ilikuwa inakuja katika upande wa kushoto wa Davina aliiona vizuri. Jambo hilo likamfanya Davina ainame kidogo na kisha kutupa ngumi tatu za mbavu ambazo hizo zilifanya Brigedia Karanja agune kidogo. Alipotaka kurusha teke likazuiwa na Ngesa kwa mtindo wa karate. Ngesa akawa tayari kaelewa udhaifu wa Brigedia Karanja wa kuchanganya mapigo. Jambo hilo lilionekana kumsaidia kwa sababu alifanikiwa kukanyaga meza, akaruka kama ngedere hewani na kurusha teke ambalo hilo lilikwenda kumfikia shingoni, na hiyo ilimfanya Brigedia Karanja apepesuke kidogo, lakini akajizuia na sturi iliyokuwa pembeni iliyomfanya apate muhimili wa kukaa sawa. Sasa akaona tayari mambo yamekuwa ni magumu, akatazama chini na kuona bastora, lakini kabla hajawahi Davina akawa ameruka tayari na kumpiga teke la kifua ambalo hilo lilimpepesua na kumfanya arudi kinyume nyume bila kupenda. Alivyotaka kurusha teke Brigedia Karanja, mpango wake ulikuwa umeshtukiwa tayari na Ngesa ambaye huyu alikuwa pembeni, kwa sababu alimchota na bega na wote wakadondoka mzobe mzobe mpaka chini. Ngesa alikuwa juu na Brigedia Karanja alikuwa chini. Kwa utaalamu, miguu ya Ngesa ilikuwa imejikunja kwenye shingo ya Brigedia Karanja. Ni tukio lililomfanya Brigedia Karanja ashindwe kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya, kwa sababu alivyojitahidi kujivuta ikawa ni kama vile anajiongezea maumivu zaidi. Hata hivyo, tumaini ambalo alikuwa amelipata ilikuwa ni mara baada ya kuona chuma pembeni yake, akakivuta na kisha kushikilia mkononi. Bila kujiuliza mara mbili mbili akampiga nacho Ngesa kichwani, na hiyo ilimfanya Ngesa atulie pale pale bila kuzungumza kitu chochote kile. Yalikuwa ni maumivu makali ya kichwa yaliyosambaa katika mwili wake wote, na mbele yake alikuwa anaona giza tu. Pale pale Ngesa alipoteza fahamu. Brigedia Karanja alihakikisha juu chini anapambana mpaka tone lake la mwisho kuwadhibiti Davina pamoja na Ngesa. Hata hivyo, ilionekana kama alikuwa anazidiwa nguvu na Davina, kwa sababu kila pale ambapo alikuwa anarusha ngumi, Davina alikuwa anaziona vizuri kabisa na kujibu kwa mapigo ya kickboxer, Yaani alikuwa anadunda huku na kule na huku alikuwa amekunja ngumi. Purukushani ilikuwa ni nzito na kubwa. Davina alikumbuka mafunzo mengi aliyofundishwa nchini Urusi, na ndiyo hayo Brigadia Karanja alikuwa anatumia. Kwa sasa ilimlazimu wachanganye mapigo. Katika kitu ambacho alikuwa amejichanganya Davina ilikuwa ni kurudi nyuma. Hakujua kabisa kwamba nyuma kulikuwa na stori ambayo hii ilimfanya ajikwae. Hapo ndipo Brigadia Karanja alipopata mwanya wa kurusha teki ambalo hili lilimpata Davina na kumrusha hewani. Kabla hajatua akadakwa shingo na kusukumizwa ukutani. Lilikuwa ni kabali kali ambalo hilo lilimfanya Davina aanze kukosa kabisa pumzi. Tukielekea upande wa pili, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mkuu, nimepigwa simu hapa kutokea Bagamoyo. Inasema nini hiyo simu? Davina pamoja na Ngesa wameonekana huko Bagamoyo mkuu. Una uhakika na hicho ambacho nazungumza hapa? Ndiyo mkuu. Bagamoyo sehemu gani? Maeneo ya Chiliwe mkuu, msitu wa Chiliwe. Umeshazungumza na OCD wa Bagamoyo? Taarifa hizo anazo ndio mkuu. Tumeshapiga simu tayari kwa OCS, wanaleta defender. Sawa. Basi operation iende vizuri kabisa. Ngesa pamoja na Davina ni watu hatari sana kuliko vile ambavyo mnadhani. Wanatakiwa kukamatwa mara moja. Simu pamoja na redio pepo zilipigwa karibia Bagamoyo nzima. Taarifa za Ngesa pamoja na Davina kwamba walikuwepo Bagamoyo ziliwafanya maaskari wa jeshi la polisi wamwagwe kama kumbi kumbi huko Bagamoyo. Wakazi pamoja na wananchi wa maeneo hayo walitandwa na hofu kiasi kwamba wakashindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia mbali na hayo, walipewa taarifa za watu hatari ambao walikuwa wanatafutwa. Msitu mzito wa Chiliwe uliwekwa katikati ya maaskari waliokuwa na mitutu na silaha za SMG. Baadhi yao walikuwa na usongo kiasi kwamba walitamani Ngesa na Davina wajitokeze ili kusudi wawamiminie risasi. Maaskari walikuwa wanazidi kusonga mbele tu na huku walikuwa makini mpaka walipofika kwenye nyumba ndogo ya udongo. Walitulia na kisha kuingia ndani kitemi. Walichokiona ndani waliamini kabisa kwamba Ngesa pamoja na Davina walikuwa katika maeneo hayo. Radio 2 unanipata? Over. Na kupata vizuri kabisa. Over. Njoo huku upande wa nyuma. Over. Askari watano waliokuwa na mitutu ya bunduki walitoka nje na kusimama wakiwa wanashangaa maiti za maninja ambazo hizi zilikuwa chini, na wote walikuwa wanatazama tu na kushindwa kuelewa mkasa huo wa aina yake. Hali ya sintofahamu iliwatanda askari hao wa jeshi la polisi na walishindwa kabisa kuelewa maiti hizo zimetokea wapi. Lakini jibu lilikuwa ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni Derrick Ngesa pamoja na Davina ndio walikuwa wanahusika na haya mauaji ya hawa maninja. Kamanda, hebu tazama kwanza. Damu zilizokuwa chini juu ya majani zilimfanya mmoja kati ya makamanda wa jeshi la polisi achuchumae na kisha kutazama. Kwa udadisi na taaluma yake alikuwa ameshajua kabisa kwamba haikuwa ni muda mrefu kabla ya mtu huyo kuvuja damu kupita mahali hapo. Hakutaka kuacha vile vile, akazigusa zile damu na kuna kitu aligundua. Wapo karibu hawa. Mara baada ya kauli hiyo, amri ilitoka kwamba wafuatilie michirizi ya damu mpaka wajue mwisho wake ni wapi. Kila askari alikuwa ni mwenye usongo na silaha zilikuwa begani kwa ajili ya shambulizi lolote ambalo litatokea mbeleni. Lakini pia tukirejea huku Dar es Salaam Tanzania, tunafika mpaka ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku pia muda huu kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ni lazima wote wafe ama hata wafungwe kifungo gerezani. Lakini walijitoa muhanga kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Umesahau kweli fadhila zao zote kwa nchi yetu? Hata kama Mheshimiwa Rais, ukitaka kuwa salama zaidi basi inabidi wote wafe. Hilo litakuwa ni gumu sana. Kwa nini liwe gumu? Hujui kwamba Ngesa anajua kila kitu? Mimi nitazungumza naye. Sio rahisi kama vile ambavyo nafikiria Mheshimiwa Rais. Tambua kwamba itakuweka pabaya sana mpaka wewe pia. Ni lazima utanyongwa tu kama siri itagundulika. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa ofisini kwake Ikulu. Sikio la kushoto alikuwa ameweka simu na alikuwa anazungumza na mtu upande wa pili.
ambaye huyu kivyovyote vile ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa anamhofia na kumwogopa kwa wakati mmoja. Ilikuwa ni simu iliyomtoa mudi yote siku hiyo. Ni wazi kabisa kwamba angekuwa katika wakati mgumu sana kama Ngesa pamoja na Davina wangeendelea kuwa hai. Kichwa chake Mheshimiwa Rais kilikuwa kinazidi kumuuma na alikuwa anaona kabisa ni jinsi gani mambo yatakuwa ni magumu sana siku zijazo. Ilikuwa ni lazima tu serikali imshtaki na kumnyonga mpaka kifo Derrick Ngesa kutokana na maovu yote ambayo alikuwa ameyafanya. Na alivyomkumbuka Brigadia Karanja alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kabisa. Maisha kwake yalibadilika sana na alikuwa anahisi kujuta kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, kusuka ama kunyoa itakuwa ni kazi kwako. Mara baada ya kauli hiyo kusikika kutoka upande wa pili wa simu, simu ilikatika ikimwacha Mheshimiwa Rais akiwa katika dimbwi zito la mawazo. Mikono yake alikuwa ameifumbata kifuani mithili ya mtu ambaye alikuwa anasali. Alikuwa katika mawazo mazito sana kiasi kwamba hata mtu ambaye alikuwa anagonga mlango hakuwa anaweza kabisa kumsikia. Mheshimiwa Rais, hodi. Mwanaume mmoja mrefu kutoka idara ya usalama wa taifa alikuwa anaingia ndani na kumwangalia Mheshimiwa Rais Benjamin machoni. Alionekana ni mwenye hofu kubwa mara baada ya kumwona Mheshimiwa Rais hakuwa sawa. Karibu kiti James. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Vipi, kuna mpya? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Nakusikiliza James. Japokuwa Mheshimiwa Rais alikuwa anajitahidi kupachika sura yake halisi na kuonekana yuko sawa, lakini bado ilikuwa inaonyesha hayuko sawa kabisa. Wamefanikiwa kuingia Bagamoyo Mheshimiwa Rais. Wakina nani wamefanikiwa kuingia Bagamoyo? Jeshi la Mkulu Mheshimiwa Rais. Askari walisema kwamba walisikia Ngesa na Davina wako huko. Walisikia wako huko ama wamewaona wako huko? Wanasema kwamba wamesikia Mheshimiwa Rais. Nashindwa kuelewa kabisa hapa James. Nyinyi mnamtafuta Brigadia Karanja ama mnawatafuta Ngesa pamoja na Davina? Wote kwa pamoja Mheshimiwa Rais. Brigadia Karanja atafutwe. Ngesa pamoja na Davina mimi ndio nitadili nao. Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anazungumza bado huku alikuwa amekunja sura yake kiasi, bado hakujua kabisa awafanye kitu gani hawa watu wawili, Derrick Ngesa pamoja na Davina. Nitafutie Dastan Kioba. Nane, unamaanisha kwamba Dick? Ndiyo James. Namhitaji sasa hivi Dastan Kioba ofisini kwangu. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na mchakato wa kumsaka Dastan Kioba ukaanza mara moja. Tukirejea tena kule upande wa pili msituni Bagamoyo, kabali kali kwenye ukuta ambayo Davina alikuwa amepigwa ilifanya aanze kuishiwa nguvu kabisa, na alikuwa anahisi kulegea. Nguvu zikaanza kumwishia na alikuwa anaelewa kwamba tayari mwisho wake ulikuwa umefika. Brigadia Karanja alikuwa amedhamiria kabisa kummaliza Davina akiwa katika mikono yake pale pale, lakini sasa ilishindikana kwa sababu alipigwa teke kali la mgongo na Ngesa ambaye huyu tayari alikuwa amezinduka. Kabla Brigadia Karanja hajafanya chochote, alitulizwa na kifuti cha shingo. Ngesa alikuwa ni kama mwenye nguvu mpya kabisa. Alikanyaga kiti ambacho kilikuwa pembeni na kisha kumrukia mateke dabodabo ya kifua. Kabla Brigadia Karanja hajatulia chini, miguu ya Ngesa tayari ilikuwa kwenye shingo yake na wote walidondoka mpaka chini kabisa. Ngesa alikuwa amekaza miguu yake kwa nguvu akiikaba shingo ya Brigadia Karanja. Kabari ya mguu ilikuwa ni kali mno na iliyomfanya Brigadia Karanja akukuruke huko na kule, lakini akashindwa kabisa kujitoa. Davina ambaye muda huu alikuwa pembeni hana nguvu kabisa, akaanza kujiburuza kufuata kisu ambacho kilikuwa pembeni. Kilikuwa ni kisu kirefu cha kijeshi chenye makali huku na huku. Akakishika vizuri kwa nguvu za ajabu na kisha kukiinua juu na kumchoma nacho Brigadia Karanja shingoni. Damu nyingi zikaanza kuruka na kutapakaa katika eneo hilo. Brigadia Karanja pale chini alikuwa anatapatapa tu. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kuamini kama tayari walikuwa wameshinda hiyo vita, na kivyovyote vile haikuwa ni rahisi kabisa kwa Brigadia Karanja kupona hapo, kwa sababu kisu kilikuwa kimeingilia upande wa kulia na kutokezea upande wa pili, kikimwacha Brigadia Karanja alikuwa ameshikilia shingo yake na alikuwa ametumbua macho, na tayari alikuwa ameshaanza kukata roho mara baada ya kukoroma kama kondoo kwa muda mrefu. Jacqueline Mfinanga pamoja na mke wa Dastani Kioba walikuwa chumbani. Hakuna hata mtu mmoja kati yao ambaye alikuwa ameamini kwamba walikuwa salama. Ngesa alikuwa hoi chini, Davina ndio usiseme kabisa. Yeye alikuwa anahisi maumivu katika mwili wake wote. Akamtazama Ngesa kwa macho fulani yaliyojaa ushindi mara baada ya kumuua Brigadia Karanje. Taratibu sasa walianza kusimama. Jacqueline Mfinanga akiwa na tumbo kubwa la ujauzito alikimbia mpaka kwa Derrick Ngesa na kisha kumrukia kwa furaha. Walikubatiana kwa nguvu na kila mtu alikuwa ni mwenye furaha mno mara baada ya ushindi huo. Kilichobaki hapo ilikuwa ni kuondoka tu, lakini sasa hawakujua kabisa ni wapi waelekee. Wote wakaanza kutembea kutoka nje, na kitendo cha kufungua mlango tu wakashtuka. Kila mtu alipigwa na bumbuazi mara baada ya kuona Defender 7 mali ya jeshi la polisi, na huku kulikuwa na zaidi ya askari 50 walikuwa wamejipanga na mitutu ya bunduki tayari kwa ajili ya kuachia risasi. Wote mko chini ya ulinzi, pigeni magoti. Mmoja kati ya maaskari ambaye ndio alikuwa anaonyesha ni mkuu wa hiyo operation alikuwa anazungumza hivyo, na hiyo ikafanya Davina, Ngesa pamoja na mke wa Dastani, bila kumsahau Jacqueline Mfinanga, wote wapige magoti kweli kusalimu amri. Hakukuwa na chaguo jingine zaidi ya hilo, kwa sababu askari walikuwa ni wengi, halafu walikuwa wamewazingira kila pande wakiwa na mitutu iliyojaa risasi za kutosha. Askari watano akasogea karibu na kuwainua Davina pamoja na Ngesa na kisha kuwafunga pingu kwa nyuma. Haraka haraka walikokotwa mpaka kwenye defender. Hakukuwa na maongezi zaidi ya askari kuingia ndani, ambako humo walikuta maiti ya Brigadia Jenerali Karanje. Harakati za kuipakia maiti hiyo zikaanza mara moja. Redio upepo pamoja na simu zikapigwa Ikulu wakitoa taarifa ya Ngesa pamoja na Brigadia Karanje pia. Davina pamoja na Ngesa walikuwa chini ya ulinzi mkali mno. Hakukuwa na upenyo wowote wa wao kutoroka. Defender zikatoka kwa mikwara na kuondoka kwa kasi ya ajabu. Walikuwa na ushindi mkubwa sana kwa jeshi la polisi na walikuwa wanajisifu mno kwa hilo. Mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwake Bwana Derrick Ngesa, lakini sasa alikuwa huru mara baada ya Brigadia Karanje kufa. Hata hivyo alikuwa anajisikia uchungu sana kumwacha Jacqueline Mfinanga akiwa katika hali ya ujauzito, na alikuwa anajua ni jinsi gani atakuwa mpweke. Akiwa katika mawazo makubwa, Ngesa ghafla kikasikika kishindo kikubwa cha mlipuko. Defender ya mbele ilirushwa hewani. Lilikuwa ni kombora aina ya RGP, na hilo lilikuwa ni tukio lililofanya askari na mitutu yao waanze kurusha risasi ovyo. Hawakukaa sawa, likapigwa kombora jingine tena la pili, na gari la nyuma likasambaratishwa lote. Upande wa kushoto likatokea gari aina ya Noah. Mlangoni walikuwa wamesimama wanaume warefu waliojazia, na mikononi walikuwa wameshikilia silaha hatari za AK-47. Kitendo cha kuachia risasi, askari wote walikuwa wanatupwa mbali na kwenda kudondoka kama kuku wenye mdondo kutokana na uzito wa silaha hizo. Hali ilivyokuwa shwari kidogo, wanaume sita walishuka kwenye gari na vitambaa usoni kuziba sura zao, wakaingia mpaka ndani ya gari ambalo walikuwepo Ngesa pamoja na Davina, wakawafunika vitambaa vyeusi na kuanza kuwaburuza mpaka kwenye Noah. Jinsi Noah ilivyogeuzwa pale ilitisha mno. Ilitimua vumbi na kutoka kwa kasi ya kimondo. Sio Davina wala sio Ngesa. Kila mtu alikuwa katika hali ya sintofahamu mno. Hofu iliwatanda na kujua tayari walikuwa na kwenda kufa, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa ni watu hatari sana. Hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa anazungumza, isipokuwa gari ilikuwa inazidi kutembea zaidi ya masaa 6 barabarani. Waliamini kabisa kwamba kwa masaa hayo walikuwa wamefika mbali na ni lazima tu wangekuwa nje ya mji. Mara baada ya lisali moja jingine, ndipo sasa taratibu gari likaanza kusimama na kubaki kando. Mlango wa Noah ukafunguliwa. Wafungueni pingu pamoja na vitambaa usoni. Sauti hiyo ilisikika na jamaa huyo alikuwa anazungumza na huku alikuwa na kitambaa cheusi usoni. Ngesa na Davina ni kweli kabisa walifunguliwa pingu na vitambaa vyeusi usoni, ambavyo hivyo vilikuwa ni maalum ili kusudi wasione ni wapi ambako walikuwa wanapelekwa. Mbele yao kulikuwa na wanaume wanne walioshiba na kujazia miili yao haswa. Walivyotazama nje waliona kulikuwa na gari Toyota Mark II lilikuwa linakuja kwa kasi na kisha kupiga breki mbele ya Noah. Mtu aliyemuona anashuka aliwashangaza mno. Sio Ngesa wala Davina, wote walipigwa na bumbuazi.
Mtu huyo alikuwa ni Dastan Kioba. Dastani, Ngesa alikuwa anaita vile kwa sauti ya mshangao. Ngesa, hatuna muda wa kupoteza. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais Benjamin. Umetumwa kitu gani na Mheshimiwa Rais? Anataka msafiri kuelekea London. Pasipoti zenu hizi hapa tayari. Helikopta itawachukua na kuwapeleka mpaka Kisumu nchini Kenya. Huko mtachukua ndege moja kwa moja mpaka London. Dastan Kioba alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa makini na alikuwa na hati mbili feki za kusafiria. Akamkabidhi Davina pamoja na Ngesa. Na vipi sasa kuhusu familia yangu? Ngesa, kwa sasa hivi inabidi uondoke wewe kama wewe. Mengine yatafuata mara baada ya mambo yote kutulia. Haitakiwi kabisa mtu yoyote ajue ni wapi mlipo. Sawa, nashukuru sana Dastani. Basi nakuomba sana hakikisha Jacqueline anakuwa salama. Na kuahidi kutekeleza hilo Ngesa. Zungumza na Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Simu ilipigwa pale pale na Mheshimiwa Rais alipokea simu hiyo na kuzungumza na Ngesa pamoja na Davina vile vile. Zilikuwa ni shukurani za aina yake ambazo wote walikuwa wanazitoa. Na kutakia safari njema Ngesa. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na ukifika London mtafute mtu mmoja anaitwa Carlos Vendazi. Atakupokea. Kuna bahasha amekupatia Dastani. Itakuelekeza mji gani utakaofikia. Maagizo mengine nishampatia Carlos Vendazi. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha simu ilikatwa. Dakika 5 tu baadaye mlio wa helikopta ulisikika. Taratibu helikopta ikaanza kutua mpaka ardhini na huku vumbi kali ilikuwa inatimka. Davina pamoja na Ngesa wakapanda. Taratibu helikopta ikaanza kuinuka juu na huku Ngesa alikuwa anaangalia chini na kumpungia mkono Dastan Kioba kwa ishara ya kumwaga. Dastani akabaki chini mpaka alivyohakikisha helikopta ilikuwa imepotea kabisa kwenye upeo wa macho yake, ndipo na yeye akaanza safari ya kuondoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa ameamua kulipa fadhila kwa Derrick Ngesa pamoja na Davina baada ya kuona wao walikuwa wameisaidia nchi kwa kummaliza kabisa Brigadia Karanje ambaye huyo ndio alikuwa ni adui nambari 1 kabisa wa nchi ya Tanzania. Bwana, hapa ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu inaitwa Davina. Lakini kuna simulizi nyingine inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Itaendelea mara baada ya hii kumalizika na kutakuwa na muunganiko fulani kutoka kwenye simulizi hii. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Tukutane katika simulizi ijayo ya Muuaji wa Kimataifa. Humo ndani pia tutakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin.